Suala la kwanza, mwanamke kuvaa saa inafaa au haifai? Suala la pili, mwanamme akiwa na mke na huku ana mzee wake, kwa hiyo anohitajia kumhudumia mwanzo yupi, na ikiwa zaidi hali yake duni? Kama ndo kesha hangaika kutwa kapata mfano nusu tu kilo, kwa hiyo ile kilo ampe mkewe au ampe mzazi wake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, hivi sasa tunajibu masuala ya leo ambayo yametokezea baada ya kusoma darasa letu hilo juu ya hukumu ya kutia hina mwanamke anapokuwepo kwenye haidhi au hata nifasi. Swali la kwanza limeulizwa, je, mwanamke inajuzu kuvaa saa? Tunasema kwamba mwanamke inajuzu kuvaa saa iwapo saa hiyo ni saa ya kawaida. Ikiwa ile saa itakuwa inafanana na pambo au kaivaa maksudi kama ni sehemu ya upambo kama walivyo wanawake wengi, itakuwa ni wajibu kuistiri saa hiyo kwa sababu imefanana na bangili, ima inaonyesha kuwa ni pambo, italazimika kuistiri saa hiyo na itazingatiwa ni sehemu ya pambo ili kuwasalimisha wengine kutokana na madhambi, sambamba na kujisalimisha yeye kwa Mola wake kutokana na madhambi. Lakini ikiwa ile saa haivutii, haionyeshi kuwa ni sehemu ya pambo, basi atavaa pasina kuistiri. Lakini kama itakuwa saa hiyo na pambo kwa wakati mmoja, saa lakini pia na kujipamba kwa wakati mmoja, au inafanana na bangili, yani urembo kwenye mkono, basi itabidi aistiri saa hiyo, na kinyume cha hivyo atapata dhambi kwa uvaaji wa saa kama hiyo. Suala la pili limeulizwa iwapo mwanamme anaye mke, lakini kwa upande wa pili anaye mama mzazi, lakini maisha yake ni magumu, na hata ikawa sio magumu kwa makadirio ya hali zote mbili. Tunasema kwamba mwanamme akioa ni wajibu kumlisha mke wake, na kama ana watoto ni wajibu kumlisha mke, kuwalisha watoto, kisha mama mzazi. Kwa hiyo kwa upande wa wajibu wa huduma zinaanzia kwa mke, watoto wadogo, kisha mama mzazi. Ama kwa upande wa kufanyia ihisani baina ya mama na mke, ni nani awe karibu naye zaidi kwa kutafuta radhi, basi kwa upande wa mwanamme mama yake atakuwa na nafasi ya kwanza. Hii kumfanyia wema, kwa sababu kuna kumfanyia wema na lazima ya huduma. Lazima ya huduma ni lazima mke na halafu watoto wadogo, halafu mama. Lakini kwa ulazima wa ihsani kumfanyia mazuri yote kama ni mzazi, basi mama ana nafasi ya kwanza kuliko mke. Umefahamiana hapo eh? Kwa upande wa huduma za wajibu, kwa vile kamuoa ni mke, kisha watoto wadogo, kisha mama. Lakini kwa upande wa kumfanyia ihsani kila wakati, kujua shida za mamake, anaishi vipi, uzima wake, mahitaji yake, basi mama ni namba moja kwa yeye mume, kwa sababu kuna kitu radhi zinahitajika azipate mtoto kutoka kwa mama, na ndipo azipate radhi za Mola wake ambazo sababu ilikuwa ni mama, kinyume na yeye mke kuwa pana ulazima amridhie mumewe. Kwa maana mwanamme hahitaji radhi za mkewe, mke ndo anahitaji radhi za mumewe, na mume anahitaji radhi za mamake. Kwa hiyo swali la pili na la tatu lote tumelijibu kwa wakati mmoja.
Ni kama hivyo tulivyosema. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.